Punguzie gwiji. Thank you, thank you, technician. You're doing a good job. God bless you. Flow.
I greet you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
It's such a great honor to be here today.
Hii ni heshima kubwa sana kuwa hapa leo.
I told you last night, you're going to hear good news.
Niliwaambia jana, mtasikia mambo mazuri.
And the good news is Jesus.
Na hiyo habari njema ni Yesu.
There's people here all the way from South Africa.
Kuna watu hapa wametoka South Africa, wako na ushuhuda kuu sana.
Powerful testimonies. I see everyone is standing.
Naona watu wamesimama.
Can you please come just now?
Tafadhali karibieni.
If it is possible.
Tafadhali karibieni.
People who hear my voice, come.
Wale ambao wanasikia sauti yangu, karibia.
Come hear the good news.
Karibu, kuna habari njema.
Powerful news.
Kuna habari ya nguvu sana.
We got two wonderful people here.
Nyinyi ni watu wa baraka sana.
As I say, all the way from South Africa.
Na vile ninavyo nilisema, wametoka Afrika Kusini.
We got Prophet Donovan.
Kuna Prophet Donovan.
We got Evangelist Alvino.
Kuna yeye mwinjilisti Alvino.
There's powerful men of God.
Hawa watu ni watu shupavu sana.
They got powerful testimonies.
Wako na ushuhuda ya nguvu sana.
They've been in jail.
Walikuwa wamefungwa jela.
They've been in drugs.
Walikuwa wanatumia madawa.
What God can do for them, God can do it for you.
Lakini kile Mungu amewafanyia, anaweza kufanyia pia. Piga Yesu makofi mazuri.
I'm telling you today, you're going to hear the testimony today.
Haleluya. Utasikia ushuhuda zao leo.
It's going to touch your heart.
Itaguza moyo wako.
As I said yesterday, can something good come out here?
Nilivyosema jana, wacha kitu kizuri kitoke hapa.
Yeah, something good came out. Something good can come out here.
Kuna kitu mzuri hapa Flamingo.
And I believe God is going to do something great.
Na naamini Mungu atafanya jambo kuu hapa.
You're going to hear them today.
Utawasikiza leo.
You know what?
Sikia hii.
We are just connectors.
Sisi ni wa kushikanisha tu watu.
We are connectors of Jesus Christ.
Tunashikanisha watu na Yesu.
We just come put the plug in.
Tumekuja tu kuweka hiyo ushikamano na ushikamano wa ufalme.
The plug of the kingdom. The plug where you're going to get the message.
Mahali ambapo utatoa ujumbe.
It's for me a great honor and a privilege.
Mimi kwangu ni heshima kubwa sana na heshima kuu.
But please, hear nicely.
Lakini sasa tafadhali sikiza vema na kuomba.
I ask you, people are standing there.
Watu wamesimama pale.
If you can come, you are welcome.
Tafadhali karibia, karibia.
Flamingo is your place.
Hapa Flamingo ni kwenu.
We didn't chase you away.
Hatujawafukuza.
People that side, you're welcome to come to hear the message.
Wale upande ule mwingine, wazee karibieni ili msikie ujumbe.
I tell you today that Jesus, he still saves people.
Nawaambia leo kwamba huyu Yesu bado anaokoa watu.
You see Jesus heals.
Yesu anaponya.
You see prayer works.
Maombi inafanya kazi.
You see ready for the Bible. You see people are standing here from Game Changers Church.
Nasema soma maandiko kila wakati kutoka pale Game Changers Church.
But we are here from Kingdom Empowerment to empower you with the word, to tell you there is hope.
Lakini sasa tumeshikana na Kingdom Empowerment ili tupatie neno. Tukwambie kwamba kuna tumaini.
Let us welcome Evangelist Vino.
Tumkaribishe mwinjilisti Alvino.
He's going to share something with you.
Alvino, karibu sana.
Let us put our hands together.
Pigia Alvino makofi, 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 makofi.
Let us put our hands together. He's a powerful man of God.
Makofi, makofi.
He's going to come on the stage.
Karibia.
This is a great man.
Huyu ni mtu mkuu sana.
You're going to hear his testimony.
Utasikia sauti yake.
I'm telling you. Let us just give him a round of applause.
Pigia makofi tafadhali.
Can we praise God?
Pigia Bwana makofi mazuri tafadhali.
We can do better for Jesus.
Tunaweza fanya zaidi ya hiyo. Pigia Yesu makofi.
He woke you up this morning.
Alikuamsha leo.
He protects you.
Amekulinda.
Can we give Jesus a praise?
Pigia Yesu makofi.
If it had not been for the Lord who was on our side, somebody shout, thank you, Jesus.
Kama sio Yesu ambaye alikuwa upande wetu. Kama mtu aseme asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Turn to your neighbor and say, neighbor, God is not done with you.
Ambia jirani, Mungu hajamalizana na wewe.
Touch your other neighbor, say, neighbor, God is not done with you.
Ambia mwingine jirani, Mungu hajamalizana na wewe.
If you know that God has a plan for your life, give Jesus a round of applause.
Kama unajua Mungu ana mipango mema, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
He has a plan for your life.
Mungu ana mipango mema sana.
The plan is not to harm you,
Na hiyo mipango si ya kuumiza, lakini ya kufanya ufanikiwe.
but it's to prosper you. Can we give Jesus a round of praise?
Tupigie Yesu makofi mazuri tafadhali.
I greet you all in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
I cannot greet you in any other name
Siwezi kuwasalimia kwa jina lingine.
because there's power in the name of Jesus.
Na kuna nguvu katika jina la Yesu.
There's healing in the name of Jesus.
Kuna uponyaji kwa jina la Yesu.
There's deliverance in the name of Jesus.
Kuna ukombozi kwa jina la Yesu.
There's breakthrough In the name of Jesus.
Na pia kuna upenyo kwa jina la Yesu.
The Bible says that he's the name above every other name.
Maandiko yanasema kuwa yeye ndiye jina juu ya majina yote.
Every knee shall bow at the mention of the name Jesus.
Kila goti litapigwa kwa jina la Yesu na kila ulimi utakiri yeye ni Bwana.
Every tongue shall confess that he's Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Are you excited to be here today?
Je, umefurahia kuwa hapa leo?
Who came expected for a word?
Nani amekuja akitarajia neno leo?
Hallelujah.
Inua mkono juu, inua mkono juu.
One word can change your life.
Neno moja litakubadilisha.
One word can change your family.
Neno moja litabadilisha familia yako.
Before we go into the word of the Lord,
Kabla tusikie mahubiri,
I'm not alone here today.
siko peke yangu leo.
I'm here with my brother from South Africa, Prophet Donovan Minnie.
Niko hapa na ndugu yangu ametoka South Africa, ni Prophet Donovan. Pigia Prophet makofi mazuri.
So I'm going to call on him to come and greet you and share shortly with you guys.
Nitamuita Prophet akuja tusalimie, alafu atuzungumzie kidogo.
Put your hands together for the man of God.
Makofi kwa Prophet, Prophet, Prophet. Hallelujah. Hallelujah.
Is it evening or afternoon?
Evening.
Good evening, everybody.
Salamu za jioni kila mmoja.
My name is Prophet Donovan. I'm all the way from South Africa.
Kwa majina anaitwa Prophet Donovan, ametoka South Africa
And I've learned a little bit of Swahili
na amejifunza Kiswahili kidogo tangu akuje Kenya.
since I came here. So I'm going to finish one sentence that I know.
Sasa anajaribu kusema kidogo.
It says, Baba, naombe, nitembee na wewe milele.
Anasema, Baba, naomba nitembee na wewe milele. Pigia Prophet makofi. Say it again, say it again, say it again.
Baba, naombe, nitembee na wewe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele. Pigia Prophet makofi mazuri.
So I want to share a short story of my life.
Nataka niwaambie hadithi fupi ya maisha yangu.
I'm an ex-drug addict.
Alikuwa anatumia madawa ya kulevya.
I'm an ex-gang leader.
Alikuwa ni kiongozi wa genge.
I'm an ex-prisoner.
Alikuwa amefungwa pale gerezani.
I'm an ex-murderer.
Ashawahi ua mtu, lakini Yesu akamwokoa.
Saved by the grace of God. When I grew up,
Alipokuwa analelewa,
I grew up in a very poor community in South Africa.
alikuwa katika eneo la umaskini sana South Africa.
My father was an alcoholic.
Baba yake alikuwa mlevi,
My mother was an alcoholic.
mama yake pia alikuwa mlevi.
My father drank every day. My mother drank every day.
Baba alikuwa analewa kila siku, mama analewa kila siku.
And my father was very abusive towards my mother.
Na baba yake alikuwa anapiga mama yake sana.
My father used to beat my mother up every weekend.
Baba yake alikuwa anapiga mama yake kila wikendi.
And me and my brother had to watch how my father would beat my mother.
Na sasa yeye na ndugu yake walikuwa wanaangalia mama yake akipigwa.
And as a small boy,
Na kama kijana mdogo
I had a hatred in my heart
alikuwa na chuki ndani ya moyo wake.
towards my own father.
Alikuwa anachukia baba yake sana.
When I went to school the first day,
Alipoenda shule siku ya kwanza,
all the children had on nice school shoes and nice school clothes.
sasa watoto wote walikuwa na viatu mpya na manguo mpya.
And I had on my brother's old school shoes and clothes.
Lakini sasa yeye kwa sababu ya umasikini hakuwa na nguo mpya, alikuwa anatumia za ndugu yake.
And as a small boy,
Na sasa kama kijana mdogo
I thought I will never go nowhere in life.
alikuwa anaona hatawahi faulu kwa maisha,
And I thought that I would die having nothing in my life.
na alifikiria kwamba atakufa akiwa fukara.
But I did very good in school.
Lakini alikuwa mwerevu shuleni.
I remember one day when I was 11 years old,
Anakumbuka siku moja akiwa na miaka 11
I went to school on a Tuesday.
alienda shuleni, ilikuwa Tuesday,
And when I came back on that Tuesday,
na aliporudi hiyo Tuesday,
my father didn't go to work.
baba yake hakuenda kazini.
So my mom and my father was at home.
Baba yake mama yake walikuwa nyumbani.
And on that Tuesday, my father and my mother was fighting.
Na sasa hiyo Jumanne baba yake na mama yake walikuwa wanapigana.
We were living in a small shack.
Walikuwa wanaishi katika nyumba kidogo tu.
And when I tried to open up the shack,
Alipojaribu kufungua nyumba yao ya mabati,
I struggled to open up the door.
aling'ang'ana sana kufungua hiyo mlango.
And when I eventually opened up the door,
Na wakati alifungua mlango wa nyumba yao,
I found my father sitting on top of my mother.
alipata baba yake akiwa juu ya mama yake.
And that very same time, my My father took a beer bottle
Na hiyo wakati Baba yake akachukua chupa ya pombe
and he broke it in my mother's face.
akapasua kwa kichwa mama yake.
And as an 11-year-old boy,
Akiwa kijana mdogo
I was trying to fight my father off of my mother.
alikuwa anajaribu kusukuma baba yake atoke kuacha kuumiza mama yake, lakini sasa alikuwa mtoto, hakuwa na nguvu.
But I didn't have enough power. So I ran outside and I called the neighbors.
Sasa akatoka nje akaenda kuita majirani,
And when they came in, they took my father off of my mother.
na walipokuja wakakuja wakatenganisha baba na mama, wakapeleka mama hospitalini.
They rushed my mother to hospital. And my mother got 8 stitches on her left eye.
Mama yake akashonwa mara 8 hapa kwa macho.
As a small boy, I ran away from home.
Sasa akiwa kijana mdogo akahepa nyumbani.
And I ran to a friend of mine.
Sasa akaenda katika nyumba ya rafiki yake,
And I slept by my friend's house till Sunday.
akakaa pale hadi Jumapili.
And on that Sunday was the first Sunday I woke up in that house.
Sasa hiyo Jumapili ilikuwa Jumapili ya kwanza aliamka pale.
And I went to church for the very first time at the age of 11 years.
Akaenda kanisani kwa mara ya kwanza akiwa na miaka 11.
But after I saw what my father did,
Lakini alipoona kile baba yake alifanya,
I had a hatred inside of my heart.
alikuwa amejaa chuki kwa moyo wake.
I told myself, if I have enough power
Akajiambia kama kuna nguvu,
and I grow up one day,
akasema akikua siku moja akiwa mtu mzima,
that I will kill this man.
akasema ataua baba yake.
And so my life went on.
Sasa maisha yake ikiendelea,
And when I turned 14, 15 years old,
alipokuwa na miaka 14, 15, kitu kingine kikafanyika.
something else happened. Because my father was not just an alcoholic,
Kwa sababu baba yake hakuwa tu mlevi,
but my father was a drug addict too.
baba yake alikuwa anatumia madawa ya kulevya.
So at the age of 15 years old, my father was murdered.
Akiwa na miaka 15, baba yake akauliwa,
They stabbed my father 28 times.
wakamdunga na kisu mara 28, wakaua baba yake.
They killed my father like my father was just another animal.
Sasa yeye aliua baba yake kama mnyama, kama kuku.
And even though I hated my father,
Na hata kama alikuwa anachukia baba yake,
there was a part of me that wanted my father.
sasa kuna mahali ndani yake bado alikuwa anataka baba yake.
And as my life went on, I started smoking drugs at the age of 14, 15 years when my father died.
Na maisha yake yalipokuwa yanaendelea, akaanza kutumia madawa akiwa na miaka 15.
And I also joined the gang at the age of 15 years old.
Sasa pia akaingia katika genge akiwa na miaka 15.
I went on to finish my school.
Akaenda akamaliza shule.
But at the age of 17 years old, I stabbed somebody for the very first time.
Sasa akiwa na miaka 17 pia yeye akashika kisu akadunga mtu kisu kwa mara ya kwanza.
So I got a criminal record on my name. And when I had a criminal record on my name,
Sasa jina yake ikaingia pale, akaona criminal record.
I thought everything was fine.
Akafikiria mambo iko sawa.
Then I passed my matric after that.
Akapita KCSE akiwa hiyo wakati.
And I got 7 bursaries to go and study.
Akapata basari 7 aende asome.
And I thought maybe my life is going to change.
Sasa akajiambia mimi ni mwerevu, maisha yangu itabadilika.
Maybe I'm going to be the first one in my family
Sasa nakuwa labda mtu wa kwanza kwa familia
that's going to go to university.
ambaye ataenda chuo kikuu.
Maybe this is the time.
Sasa labda huu ndio wakati.
But I did not know that the decisions and the choices I made will come back to me one day.
Lakini hakujua kwamba yale maamuzi na maamuzi ambayo alikuwa amefanya itarudi msumbue.
When I got the bursaries to go and study,
Alipopata kulipiwa shule aende,
they did research on my name.
hata huko kwao wanakuja wanaangalia jina yako na tabia yako, na wakajua kwamba
And they find out that I have the results to go to university.
huyu ni mwerevu, anaweza enda chuo kikuu,
But I don't have the character to go in because I have a criminal record.
lakini tabia yake ni mbaya, hawezi ruhusiwa aende shule.
And all 7 bursaries were drew from my life.
Na sasa wale wote ambao walikuwa wanataka kumlipia shule wakajitoa.
And that's when I went deep into gangsterism.
Sasa hapo akaamua ingilie magenge,
And I started my own gang that still exists in South Africa.
na akaanza pale genge kubwa sana. Nilikuwa pale, niliona kubwa South Africa.
And I started hurting people and taking from people.
Wakaanza kudunga watu na kuua watu pale South Africa.
Now I was not only smoking drugs.
Sasa hapo watu wanavuta na kutumia madawa,
Now I started selling drugs.
akaanza pia kuuza madawa.
And I thought if I had money,
Akafikiria akiwa na pesa,
that money was going to change my life.
hiyo pesa itabadilisha maisha yake.
But as soon as I realized
Lakini sasa akagundua
that if you have money and you don't have Jesus, that you still don't have anything in your life.
kama uko na pesa na huna Yesu, bado hauna lolote.
And so my life continued. I went to prison.
Maisha yake ikaendelea, akaenda gerezani,
I went to prison 3 times. I went in and I came out.
akaenda mara ya kwanza, akatoka mara tatu.
And one day I begged God and I said, if he can change my life,
Mara moja akaambia Mungu, ukibadilisha maisha yangu,
that I will walk away from everything.
sasa mimi nitaacha kila kitu.
I said, if he can change my life,
Akaambia Mungu, ukibadilisha maisha yangu
I will become a child that follows him.
nitakuwa mtu wa kufuata.
But after that, my mom also passed away.
Lakini sasa baada ya hiyo mama yake pia akaaga, akakuwa yatima.
And I became an orphan. I was walking around the streets.
Alikuwa anatembea pale mtaani,
I lost everything that I had.
akapoteza kila kitu.
I was just smoking drugs and sleeping everywhere.
Sasa alikuwa anatumia tu madawa na kulala popote.
My own family didn't want me anymore.
Familia yao yenyewe haikumtaka tena,
And my family thought that nothing will ever change my life.
na familia yao akasema huyu hawezi badilika.
But I came all the way from South Africa
Lakini leo nimetoka South Africa kuambia mtu aliye hapa leo kwamba haijalishi uko wapi, haijalishi unapitia nini, haijalishi kama wanakudharau leo, lakini Mungu ana mipango juu ya maisha yako.
to let somebody know that is here today that it doesn't matter where you are. It doesn't matter what you are going through. It doesn't matter if they look at your situation now. But God still has a plan with your life. You can be drunk today.
Unaweza kuwa mlevi leo, unaweza kuwa umepotea leo, unaweza kuwa una lolote leo, lakini kuna fursa moja na Yesu itakubadilisha.
You can be lost today. You can be worthless today. But just one opportunity with Jesus can transform your life. I'm standing here as a living testimony of what the blood of Jesus can do.
Leo nasimama kama ushuhuda ya kile Yesu anaweza kafanya.
One encounter with Jesus, and my life was never the same.
Ukikutana na Yesu, maisha yake yakabadilika.
When Jesus came into my life, I walked away from drugs.
Yesu akiingia kwa maisha yake, akatoka kwa madawa, akatoka kwa pombe.
I walked away from alcohol. If you are looking for a high, if you are looking for a real high, it is only the Holy Ghost that can make you high.
Kama unaangalia mtu, kama unaangalia kuenda juu, ni Yesu Roho Mtakatifu atapeleka juu.
The high that you have right now, that high is going to end.
Hawezi enda juu sasa, juu utaenda chini, lakini kuna hai ingine itakushika ambayo ni ya Roho Mtakatifu.
But there's another high that will never end. And that's the high of the Holy Ghost. And I want to let each and every one of you know that you can come to Jesus just the way you are.
Nataka kuambia kila mtu leo, unaweza kuja kwa Yesu vile ulivyo.
You don't have to be perfect.
Sio lazima ukamilike, sio lazima ukiwe na kila kitu, lakini ukiwa na Yesu maisha yako yatabadilika.
You don't have to have everything. But just one opportunity with Jesus and your life can be transformed. Is there anybody that believes in here that Jesus Christ can change your life?
Kuna mtu ambaye anaamini, ambaye Yesu anasema, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi.
Can we give Jesus a praise? Come on, Flamingo. Can we give Jesus a praise? It is only Jesus that can transform your life.
Ni Yesu pekee yake anatoa madawa.
Today I'm standing here.
Leo nasimama hapa,
I'm 7 years clean and sober.
miaka 7 hajatumia pombe, hajatumia madawa, ameokoka kutokana na magenge na madawa.
Saved from drugs and gangsterism. I have my own family.
Ako na familia yake
I finally have my own place that I can go home to.
sasa, pia ako na nyumba mahali anaweza enda.
I'm no longer homeless.
Sasa si ati hana nyumba,
I'm no longer an orphan.
sasa yeye sio yatima tena, kwa sababu maandiko yanasema,
Because the Bible says that God looks after his children.
kwa sababu Mungu anaangalia watoto wake.
I got married 2 months ago.
Alioa tu juzi, miezi 2, wako na mahali yao ya kurekebisha watu.
We have our own rehabilitation center in South Africa. I have my own company by the grace of God.
Ako na kampuni yake.
Is there anybody in Lucky Summer that can say what Jesus can do for one person, he can do for you?
Yale Yesu anafanya hapa Flamingo atakufanyia.
If you believe it, shout, I believe.
Sema naamini,
Come on, Lucky Summer, shout, I believe.
sema naamini, naamini.
Come on, shout, I believe.
Flamingo, Flamingo.
Thank you.
Hallelujah.
Pigia prophet makofi mazuri.
Flamingo, can we give God a praise?
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Can we give God a praise?
Pigia Yesu.